Leo kuchukua nafasi hiyo ya uongozi baada ya aliyekuwa naibu wa gavana John Barorot kujiuzulu kutoka kwenye wadhifa huo. Kipruto alikuwa mwakilishi wadi kabla ya kuteuliwa na gavana Jonathan Bii na kuidhinishwa na bunge la kaunti ya Uasin Gishu kwa wadhifa huo. John Wanyama tuungane moja kwa moja tufahamishe mengi kuhusiana na sherehe hii ya leo ya kuapishwa kwa naibu gavana. John Wanyama, tufahamishe mengi, kipi kinaendelea kwa sasa, na labda pengine ni kina nani ambao wamefika katika sherehe hiyo?
Naam, Rashid, tumefika katika makao makuu ya kaunti hii ya Uasin Gishu hapa jijini Eldoret, pale ambapo shughuli hii nzima imepangwa ikapangika na itakuwa inafanyika muda wowote kuanzia sasa. Kama mpiga picha wangu atakuonyesha pale, mandhari imetengenezwa tayari kwa sherehe hii muhimu, historia ikiandikishwa hapa katika jiji hili la Eldoret. Na utakumbuka kwamba aliyekuwa naibu wa gavana wa eneo hili John Barorot aliweza kujiuzulu na akaweza kuacha wadhifa huo, na sasa aliyechaguliwa hii leo ama aliyeteuliwa hii leo atakuwa basi anapewa mamlaka ya kuwa pengine kuchukua nafasi hiyo.
Bila shaka wajulishe kwamba sasa hivi naibu gavana mteule Mheshimiwa Evans Kapkea yuko njiani kuelekea hapa.
Na Rashid, tumeweza kuona tayari wale ambao ni majaji wa mahakama wakiongozwa na
Mko tayari kumkaribisha?
Nyakundi wamefika hapa tayari kwa siku hii.
Wananchi, mko tayari?
Tuongee tu na ambaye anasimamia shughuli hii leo, Bwana Edwin, kwa manufaa tu ya yule ambaye anatazama siku hii ama runinga hii, pengine ni nini kinaendelea hii leo?
Kama mko tayari kumkaribisha naibu gavana pia piga makofi. Asante sana. Yuko njiani anaelekea hapa sasa.
Sherehe hizi zinaanza saa ngapi hadi saa ngapi?
Vilevile najulisha kwamba wameweza kujiunga nasi ni manaibu gavana kutoka kaunti jirani.
Asante sana Bwana Wanyama. Jina langu ni Edwin Bett. Mimi ni katibu katika serikali ya kaunti na mimi pia ndiye chairman ama mwenyekiti wa Assumption of the Office of the Governor Committee, ambayo ni kamati ambayo imeandaa ceremony hii ama sherehe ya siku ya leo ya kuapishwa kwa naibu gavana.
Naibu gavana wa kaunti ya Trans Nzoia yuko hapa, naibu gavana kaunti ya West Pokot yuko hapa, vilevile naibu gavana wa kaunti ya Nandi.
Kwa hivyo kile ambacho kinafanyika siku ya leo ni kuapishwa kwa naibu gavana mpya kufuatia nafasi ambayo ilitokea katika afisi hiyo. Tuko na sheria ambayo inatoa mwongozo wa jinsi hatua hiyo inafaa kufanywa, na ndio tumefuatilia pamoja na kamati, ndio tumeandaa sherehe ya siku ya leo. Hii itakuwa ni hatua ya mwisho kabla ya kiongozi huyo kuchukua nafasi yake katika afisi ya naibu wa gavana, na tutakapomaliza hapa kuapishwa, moja kwa moja ataenda kwenye ofisi yake na ataanza kazi rasmi. Yeah.
Pengine wakazi wanauliza sherehe hii inaanza saa ngapi na inafaa isipite saa ngapi?
Sheria ambayo ilitungwa na bunge, that is the Assumption of the Office of the Governor Act of 2019, clearly states that the date, time and venue of this ceremony must be gazetted. That was done. Tulichapisha kwenye gazeti rasmi la serikali. Inafanyika siku ya leo na inafaa kufanyika kati ya saa 4 na saa 8. So lazima tumalize hii shughuli. Tutaanza saa 4:30 hivi sasa. Yeah.
Pengine wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wanajiuliza huyu jamani nani, alikuwa akifanya nini?
Kiongozi huyu Mheshimiwa Evans Kipruto Kapkea alikuwa ni kiongozi tayari. Yeye alikuwa ni mwakilishi wodi, alikuwa ni member of county assembly wa wodi ya Tembelio katika sub county ya Moiben ama eneo bunge la Moiben. Kwa hivyo ni mtu ambaye amekuwa kiongozi tayari, amehusika kwa mambo mengi ya kijamii na ameshughulika na mambo mengi na ameonyesha ustadi wa kazi. Ndiyo maana alipata nafasi hiyo, ama gavana aliona ya kwamba anafaa achukue hiyo nafasi.
Ni watu wangapi ambao mnatarajia kwa sherehe ya siku ya leo? Viongozi ambao wameweza kuwasili ni kina nani?
Tunatarajia viongozi wengi. Tuko na viongozi wa bunge letu la county, the members of the county assembly, tuko na mawaziri wa serikali ya county, tuko na viongozi wa kidini wameshawasili, tuko na wazee, tuko na serikali kuu, afisi ya county commissioner, tuko pia na idara ya mahakama ambao watahusika pakubwa katika sherehe ya siku ya leo, wameshawasili na wananchi wengi. Tunatarajia zaidi ya watu 1,000 kwenye sherehe hii. Yeah.
Naam, asante sana ndugu yangu. Vile umeweza kusikia Rashid, ni kwamba sherehe hii imepangwa ikapangika tayari kwa pengine yule ambaye aliweza kuteuliwa Evans Kipruto kuchukua wadhifa wa kuwa naibu wa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu. Ni historia inaandikishwa, kwani halijawahi tokea katika eneo hili, na tuko hapa Ange, tumekita kambi hapa kuhakikisha kwamba tunakuja kwenu kuwajuza ni yapi ambayo yatakuwa yanaendelea na shughuli hii nzima itakavyokuwa inaendeshwa. Basi tutakuwa hapa kuwafahamisha watazamaji wetu. Rashid.
Naam, shukran sana John Wanyama kwa hilo. Bila shaka tutakuwa tunafuatilia kwa karibu wakati shughuli itakuwa inaanza, na asante sana kwa kutujengea picha kamili na kujua kile ambacho kinaendelea hadi kufikia sasa. Lakini tukisonga mbele na baadhi ya vidokezo vyetu, mtazamaji, kwa sasa ni kwamba msafara ule wa Safaricom Sambaza Furaha kwa ushirikiano na kampuni ya Safaricom na Royal Media.